Wenu.
Ehe.
Lakini ole wenu Mafarisayo, kwa kuwa mwatoa zaka za namna na mchicha na kila mboga, na huku mwaacha mambo ya adili na upendo wa Mungu.
Ole wenu Ehe. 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 Ehe.
Iliwapasa kuyafanya hayo ya kwanza, bali kuyaacha hayo ya pili.
Ehe. Ehe.
Ole wenu Mafarisayo, kwa kuwa mwapenda kuketi mbele katika masinagogi na kuyasalimiwa masokoni
Ehe. Ehe. Ehe.
na makaburi yasiyoonekana, ambayo watu wapitao juu yake hawana habari nayo.
Ehe. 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 Somo inafika mstari wake mdogo wa 53 na 54.
Niko kwa 45.
Ehe.
Mtu mmoja katika wanasheria akajibu, akamwambia, Mwalimu, kwa kusema hayo umetushtumu sisi nasi.
Akajibu anasema, ehe, Ehe.
Akasema, nasi wana sheria watu mizigo isiyochukuliwa, wala ninyi wenyewe hamwiguzi mizigo hiyo hata kwa kimoja cha vidole vyenu.
Yesu, ehe, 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 ehe,
Ole wenu kwa kuwa mwajenga maziara ya manabii, na baba zenu ndiyo waliowaua.
ehe, ehe, ehe,
Basi nawashuhudia na kuziridhia kazi za baba zenu, kwa kuwa wao waliwaua nanyi mwajengea maziara.
ehe, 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 ehe,
Na kwa sababu hiyo hekima ya Mungu alisema, tazama, nitatuma kwao manabii na mtume, nao watawaua baadhi yao na kuwafukuza, ili kwa kizazi hiki itakwe damu ya manabii wote, ili yamwagike tangu kupigwa msingi wa ulimwengu, tangu damu ya Habili hata damu ya Zakaria
ehe, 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 ehe. 11. Ehe, mpaka aliye, ehe,
aliyeuawa katika madhabahu na hekalu.
ehe, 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 ehe,
Namna waambieni ya kwamba itakuwa kwa kizazi hiki.
ehe, ehe, ehe,
Ole wenu enyi wanasheria, kwa kuwa mumeuondoa ufunguo wa maarifa, wenyewe hamukuingia, na wale waliokuwa hawakuingia mumewazuia.
ehe, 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 ehe,
Alipotoka humo, waandishi na Mafarisayo walianza kumsonga vibaya na kumchokoza kwa maswali mengi,
ehe, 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 ehe,
wakimvizia ili wapate neno litokalo kinywani mwake.
ehe, la kumshtaki. Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Haleluya. Tazama, inasema hivi: basi hakuna mtu yeyote awashaye taa na kuiweka mahali palipofichika, haikufunika chini ya bakuli. Baada yake huiweka juu ya kinara chake, ili watu wote wanaoingia wauone nuru. Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Hatuendi mbali. Haleluya.
We are not going far.
Tuko tu hapa kwa taa.
We are just here in the light.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus.
Haleluya. Tuko tu hapa kwangu mimi na wewe.
Praise the Lord. We are here, me and you.
Haleluya.
Praise Jesus.
Mwalimu akatuuliza, unajijua?
The teacher asked, do you know yourself?
Unajua wewe ni nani?
Do you know who you are?
Bwana Yesu asifiwe sana. Na unajua kipi unastahili kukitenda?
Praise Jesus. Do you know what you are supposed to do?
Unajua jambo gani ambalo unastahili kulifanya?
Do you know what you are need to do?
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus.
Yesu akawaambia, tazama enyi Mafarisayo, mnawasha taa na mnaweka chini ya kitanda.
Jesus told them that look, the Pharisees, you are lighting the lamp and hiding.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na mnajiita kwamba nyinyi wenye haki.
Praise Jesus. And you call yourself righteous.
Ni mlipochaguliwa kuja hapa duniani, ama ulipochaguliwa katika hiyo familia, ulichaguliwa uwe jambo fulani ama uwe mtu fulani kwa lengo fulani.
When you are called in earth, or when you are chosen in that family, you are chosen to be someone, or to be someone for a certain agenda.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Wewe ni nani leo?
Who are you today?
Haleluya.
Praise Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Leo mimi naitwa mwinjilisti, ndio.
Today you are called an evangelist.
Nahubiri injili ya Yesu Kristo.
You are preaching.
Natangazia watu ufalme wa milele.
I preach the gospel.
Naambia watu tubuni kwa maana ufalme wa Mungu umekaribia.
I tell people to repent.
Lakini je, ikifika kwangu mimi ni taa kwanza, mimi mwenyewe mimi ni taa.
But when it reaches on you, are you the light yourself?
Nataka nimulikie wale.
I want to light the praise Jesus.
Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini jicho langu lenyewe limejaa giza.
But do I have the light? I am full of darkness.
Matendo yangu mwenyewe ni giza tupu.
My behavior is just darkness.
Mienendo zangu zenyewe ni giza tupu.
The ways I walk is just darkness.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Akasema ya kwamba mababa zenu wa kale ndio walikuwa wamesimama katika njia zangu, lakini walipokuwa wakiendelea wakaanza kuacha njia zangu, wakaanza kufanya mambo yao wenyewe, ili hali niliwaita kwa ajili ya ufalme, niliwaita kwa ajili ya hiyo familia, lakini jinsi walivyokuwa
And he said that your ancestors, they stood in my ways. But as they continued, they left the ways of God. They started doing their own things. Even though I called them for the kingdom, I called them for that family.
But the way they were continuing, they continued
Wanaendelea kuniasi.
Bwana Yesu asifiwe.
sinning. Praise Jesus.
Haleluya. Wale wamesema hapa kuna watu ambao wanapitia vitu ambavyo si zao.
Praise the Lord. There are some people who are passing through the things.
Wanaishi maisha ambayo sio yao.
You live the life that is not yours.
Maisha ambayo tunakaa haikuwa imekusudiwa na Mungu.
The Lord has not planned for you.
Ni kwa sababu waliotutangulia
Because the people who are ahead,
hawakutengeneza njia inayofaa.
they didn't make a good way.
Walianza kufanya mambo yao wenyewe.
They start doing their own things.
Mungu akayafunika.
And then God dismissed them.
Ni mangapi umeota kuhusu kwenu?
Sorry.
Umeota nini kuhusu kwenu? Wewe na kwenu ni mangapi umeota?
How many things you have dreamt?
Ndoto gani ambazo umekuwa nazo kuhusu wewe na jamii yenu?
The kinds of dreams you have dreamt.
Umeota nini? Kila ukuta, kila kukicha unaota nini?
What are you dreaming about?
Bwana Yesu asifiwe.
Na je, manabii wamekuambiaje kuhusu wewe na kwenu?
Praise Jesus. And the prophecy, what have they told you?
Wamekuambia wewe ni nani? Na jinsi walivyokuambia wewe ni nani?
And the way they told you.
Na sasa hivi wewe ni nani?
And today, who are you?
Wapendwa, kuna maisha mbili.
Beloved, we have two lives.
Haleluya. Kuna maisha ya rohoni na kuna maisha ya macho ambayo tunaonekana kwa macho ya nje.
Praise the Lord. There is a spiritual life, and there is the life physical.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Haleluya.
Praise Jesus.
Hiji tunaweza kuhubiri watu wakapona.
You can preach people heal.
Tunaweza kuhubiri watu wakafufuka, ndio.
You can preach people get healed.
Tunaweza kuhubiri viwete wakatembea.
You can preach,
Lakini tukirudi nyumbani mwetu sisi wenyewe
but when you go back home,
Ni pharmacy.
it is bad.
Haleluya.
Praise the Lord.
Nyumbani mwetu sisi wetu pharmacy ya madawa. Ni chemistry.
When you go back home, it is a pharmacy.
Bwana Yesu asifiwe. Ni pharmacy ya madawa.
Praise Jesus. It is a pharmacy where you
Haleluya. Ulipatikana mtu mmoja alikuwa anaitwa Gideoni.
one person was found.
Gideoni alikuwa shujaa.
Gideon was a warrior.
Alikuwa ametumwa na Mungu kwa ajili ya kuongoza wana wale.
He was sent by God.
Alikuwa akipigana vita, ndio.
He was fighting battles.
Alikuwa ameteuliwa kwao, ndio, asimame kama shujaa.
He was taken from home that he may stand.
Lakini dhidi walipokuwa wakienda vita,
But as they went to the war, every time they were beaten.
Kila wakati wanapigwa. Mungu anamwambia niko na wewe.
God told him, you are beaten.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus.
Wanapotoka wanapoenda wanapigwa.
As they go, they are beaten.
Mungu anamwambia nikushika mkono.
God tells him, I'm holding your hand.
Wanapotoka wanapokwenda wanapigwa.
As they go, they are defeated.
Mungu anamwambia niko na wewe.
God tells him,
Gideoni akarudi nyuma akajiuliza, hapana.
Gideon, and ask himself, praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe. Tangu lini tukapigwa vita hivi?
From when we were, God, you are with us.
Mungu uko na sisi kila wakati, lakini tunapoondoka twenda vitani, sisi ndio tunaopigwa.
But when we go to the battle, we are defeated.
Ni kipi kinapoendelea katika maisha yetu?
What is happening in our lives?
Malaika akatumana.
And then the angels, God sent an angel.
Mungu akatumana malaika. Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Akamkuta Gideoni akiwa shambani mwao, akiwa akikata ngano.
And met Gideon in the farm.
Haleluya.
He was harvesting.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Malaika akafikia Gideoni.
And then the angel came.
Haleluya.
Praise Jesus.
Kamwambia Gideoni, Mungu uko na wewe.
And told Gideon, God is with you.
Gideoni akasema, Bwana Yesu asifiwe.
Gideon said, praise the Lord.
Haleluya.
Ikiwa wewe ni Mungu,
If you are God, praise Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
ikiwa hakika wewe ndiye Mungu, wewe ndiyo Mungu wa baba zetu, Mungu wa babu zetu ambaye tulishuhudia akitenda, ni jinsi gani ambayo tunapigana sisi, tunapigwa sisi wenyewe.
If truly you are God, you are the God of our ancestors, you are the God of our fathers, and we saw you doing. How are we battling that we are defeated?
Mungu akamwambia Gideoni.
God told Gideon.
Haleluya. Sasa angalia maisha ya kiroho. Haleluya.
Now look at the spiritual life.
Umejulikana na Mungu vizuri. Mungu anakujua kama nabii wake.
God knows you. God knows you as a prophet.
Unapeleka ujumbe inatimia.
He knows you.
Na wewe ukiota kwako haitimii.
And when you dream, it does not come to pass.
Haleluya. Unapoendelea mtu mkono kwa ajili ya ugonjwa, yeye anapata uponyaji.
When you lay your hands on somebody, somebody gets healed.
Lakini kwako anaomba milima kwa milima.
But for you, you pray mountain to mountain.
Haleluya.
Praise the Lord.
Nimekaa chini nikajiuliza.
Sat down and asked.
Nikatembea tembea
Kwa manabii wengi.
Walked around through the prophets.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Manabii wengi ukiingia katika nyumba zao,
When you go to many prophets, so many of them are singles.
wengi wao ni masingle lady. Nikajiuliza mbona?
And I ask myself why.
Haleluya.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Haleluya.
Praise the Lord.
Ukija katika kitabu cha manabii, ukiangalia safari zao, mwishowe walimwasi Mungu.
When you come to the prophets, when you look at their lives, at the end, they wronged God.
Bwana Yesu asifiwe sana. Walianza kwenda katika njia zao, naye Mungu akakasirika, akaanza kulani hicho kizazi.
They started doing their own things. And God was, and he started, praise Jesus.
Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya.
Praise the Lord.
Gideoni akamwambia Bwana, ikiwa wewe ni Mungu, mbona tunapigwa kila usiku kucha?
Gideon told God, if you are God, why are we defeated?
Tukienda vita tunapigwa.
When we go to battle, we are defeated.
Mungu akamwambia, sikia Gideoni, sikia nakwambia siku ya leo, sikia Gideoni nakwambia, kuanzia leo hautapigwa tena.
God told him, listen, I'm telling you, listen, from today, you will not be defeated.
Akamwambia Gideoni, amuka sasa, ondoka, enda katika nyumba ya kwenu, enda kwenu kule, kule ulikozaliwa, ukachukue ng'ombe kwa ajili ya kuvunja madhabahu ya Baali, maana Baali alikuwa Mungu wa babu zako.
And he told Gideon, arise and go. Go to your home. Go to your home where you are born and take the ram for breaking the God. Because the Baal were the gods of your fathers.
Angalia babake Gideoni Si kwamba alizaliwa na shetani, si kwamba alikuwa mtumishi wa shetani, alikuwa anatumika na Mungu.
Look at the father today. Not that he was given birth by the devil. Not that he was used by God.
Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini mambo yakageuka, wakaanza kutumikia Baali.
Praise the Lord. But things change. They start working for Baal.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord. Praise Jesus.
Walimu akasema hapa ndiyo.
And the teacher said, praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe. Vile ulivyo ndivyo Mungu alikusudia uwe.
The way you are, is the way God planned.
Haleluya. Na vile wazazi wako walitamani uwe, hivyo ndivyo ulivyo.
The way your parents wanted to, are you the,
Na je, katika ndoto zako unaotaje ukiwa nani?
what are you dreaming?
Unaota ukiwa wapi?
You are dreaming when you are where?
Unaota ukifanya nini?
What are you doing in your dreams?
Wengi tumeota harusi. Tumeota harusi mara mingi.
So many of us, we have been dreaming about wedding.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Uko kwa ndoa ya ngapi? Harusi, na tunaelewa harusi ni takatifu.
You have dreamt how many times about the wedding?
Haleluya. Ni wangapi wamepita katika mwili wako?
How many people have passed through your body?
Ni wangapi wamepita katika mwili wako?
How many have passed through your body?
Je, harusi iko?
Is there a wedding?
Amilishazikwa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus.
Haleluya.
Praise the Lord.
Haleluya.
Praise Jesus.
Wapendwa, tujue kuna maisha ya kiroho na maisha macho yanayoonekana kwa nje.
When you know that there is a life, praise Jesus.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Praise the Lord.
Omba Mungu sana akusaidie kwa macho ya nje pia nao uonekane kama mtu.
Pray that God may help you.
Haleluya. Ndio sisi ni taa ya ulimwengu.
We are the light of the world.
Tumechaguliwa kwa ajili ya kuongoza walio gizani kuingia katika ufalme wa mbinguni.
You have been chosen to lead people that they may get into heaven.
Sisi kama taa ya ulimwengu tumetumwa katika Mathayo 10 kwa ajili ya kuendea waliopotea ili wapate kuingia katika ufalme wa mbinguni.
You need to be the light. You have been sent to go for the lost that they may get in the kingdom.
Lakini Paulo akasema, inatamani ninapowahubiria injili hii, mnapoingia katika ufalme, nami nisibaki nyuma.
But Paul says, I desire as I preach, as you get in the kingdom, that I may not remain behind.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Wote uliowasaidia, wote uliowainua, wote uliowatafutia kazi, wote uliowaunganishia ndoa, wengine wamekaa mahali ambapo ulikuwa unastahili kukaa, wote ambao umewahurumia katika maisha yao, majibu gani kwako?
All the people you help, all the people you raise, all the people you look for that job, all the people you have, they are in the place they were to be there. And what are the answers to you?
Are we together? Tuko pamoja?
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Haleluya.
Praise the Lord.
Bwana Yesu apewe sifa.
Praise the Lord.
Wengi tulipokuwa pamoja siku jana, tulizungumza mengi sana kujihusu.
When we were together the other day, we talked about so many, and we said we will do this, we will be these people.
Tukasema kesho tutafanya hii, kesho tutakuwa watu kama hawa. Hakika taa ikaanza kuwaka, mkaanza kumulikiana wenyewe, mkaanza kutafuta mema wenyewe, mkaendea mema wenyewe.
And then the light came, and you start lighting, and start looking for good. You went for good.
Hakika vitu vikaanza kusonga, lakini ghafla mambo yakageuka, ukajikuta uko nyuma.
Things started working, but things changed abruptly. You found yourself behind.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Haleluya.
Praise Jesus.
Mahali uliko hapo ndipo mahali Mungu alikusudia ukae.
Where you are now, is it the place God made you?
Jinsi ulivyo ndivyo Mungu alikusudia uwe.
Is it the way God planned for you?
Na je, jinsi ulivyo hivyo ndivyo ndoto zako ziko?
The way you are, is it the way you dreamt?
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Anasema nini? Ni taa ya ulimwengu.
You are the light of the world.
Na mtu hawezi taa washa taa na akaweka chini ya pisha ama chini ya kitanda.
You can't light it and light and hide.
Anawasha taa anaweka mvunguni ili wale wanaopita njiani wauone mwangaza.
You light it and place it somewhere that they may see the light.
Wewe ni taa kwa ajili ya jamii.
You are the light for your family.
Wewe ni taa kwa ajili ya huduma hii.
You are the light for this people.
Huwezi jiita mwokovu na utendi mambo ya uokovu.
You cannot be saved and you don't do it.
Huwezi jiita mwokovu na utendi mambo ya uokovu.
You cannot be born again and you are not.
Hakika wewe ni taa kwa ajili ya wale walio duniani.
You are the light for the people of the world.
Umechaguliwa kwa ajili ya wale waliopotea.
You have been chosen for the Lord
Kwa hivyo ufanyike msaada kwa wale walio duniani ili walete katika ufalme wa Mungu.
that you may help the people of the world, that you may bring them to the kingdom of God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Mahali unakaa tukienda tuseme Bwana Yesu asifiwe, utasema amen.
Where you are, when you say praise God, can you say amen?
Haleluya. Unakokaa tukienda nifike sasa, Caleb amefika. Dada fulani, Bwana Yesu asifiwe. Majibu utarudisha itakuwa amen ama gani hiyo?
Will you say amen?
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Haleluya.
Praise Jesus.
Bwana Yesu apewe sifa.
Praise.
Ninapokutana nawe kwa njiani, huenda jioni kutana nawe matopeni
When I meet you somewhere in Matopeni or Dono,
ama kule Donholm. Bwana Yesu asifiwe. Nikuite Mama Jemo.
maybe I call you Mama James.
Utaitika kama mama. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Haleluya. Uko tayari kukubali kwamba wewe ni Mama Jemo?
Praise Jesus. Will you be ready to say that you are married?
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Ikiwa ni taa ya uzazi, wacha hiyo taa ikawake, imulikie wale wanaoingia katika uzazi, imulikie wale wanaoingia katika ndoa.
If it is a light, let that light be seen so that people may see. That people may see.
Usiwe katika ndoa na unajingalisha na wale wasio kwenye ndoa.
Don't be in marriage and you say you are single.
Bwana Yesu asifiwe. Ikiwa ni taa kwa ajili ya uongozi, wacha uongozi umulikie wale wanaotafuta vyeo vya uongozi.
If it is a light of the leadership, let it be seen for the other people.
Yaani tembea kama kiongozi, fanya kama muzazi, tembea kama muzazi.
Walk like a leader. Walk like a parent. Walk like a parent.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Wazazi tuko hapa, tuinue mikono zetu.
Are we here?
Tuko hapa wazazi.
Are we here?
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Bwana Yesu apewe sifa.
Praise the Lord.
Hata kama alikufa, wewe ni mama marehemu mzazi. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa.
Praise the Lord. Amen.
Haleluya.
Amen.
Je, jinsi tunavyovaa.
The way you dress.
Haleluya. Jinsi tunavyovaa mbele ya watoto wetu.
The way you dress before your children.
Tunawaambia nini kesho?
What are you telling them tomorrow?
Tunawaambia nini?
What are you telling them?
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Mimi ni taa.
I'm the light.
Mimi ni baba.
I'm father, father.
Mimi ni mama.
I'm mother.
Lakini ninapotoka nyumbani, jinsi ninavyovaa, Bwana Yesu asifiwe, nitakaye kutana na yeye ataniitaje?
But when I come from home, the way I dress, praise Jesus. The one I will meet, how will he call me?
Atanibebaje?
How will he conclude on me?
Kama mama wa mtu, kama baba wa mtu, kama mke wa mtu, kama mume wa mtu, atanichukuaje?
As a mother, as a father, as a wife, as a husband, how will he take me?
Na je, mimi ni nani hiyo wakati?
Who am I at that time?
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Haleluya.
Praise the Lord.
Bwana Yesu apewe sifa.
Praise Jesus.
Haleluya.
Amen.
Yesu akawaambia, tazama enyi Mafarisayo, mnaosha ndani lakini nje vichafu, mnaosha nje lakini ndani vichafu.
Jesus told them that look, you are washing outside, but inside is dirty.
Bwana Yesu asifiwe. Akawaambia, toweni vya ndani kama sadaka ili visafishwe vya nje.
And he told them that give the inside that they may be washed.
Bwana Yesu asifiwe. Anaangalia kilicho cha ndani, cha ndani kikiwa safi, naye nje kutakuwa safi.
He is looking at the inside. If the inside is dirty, even outside will be clean.
Biblia ikasema palipo na moyo wa mtu,
The Bible says, where there is a heart, someone's heart,
Bwana Yesu asifiwe, palipo na hazina ya mtu, hapo ndipo mahali moyo wake huko.
where there is a wealth, that is where the heart is.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus.
Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa.
Praise Jesus.
Kile kilicho ndani mwako,
What is inside you?
haleluya, Bwana Yesu asifiwe sana, kitatuonekania nje tu.
Praise Jesus. Amen. It will be seen outside.
Na jinsi tunavyokuona hivyo hivyo ndio ulivyo ndani.
And the way we see, and that is the way you are inside.
Usitudanganye. Bwana Yesu asifiwe sana.
Don't deceive us.
Jinsi unavyotembea hivyo hivyo ndivyo ulivyo.
Praise the Lord. The way you walk, that is the way you are.
Jinsi unavyovaa hivyo hivyo ndivyo ulivyo.
The way you dress, that is the way you are.
Hata tuhubiri leo Jumapili, tunatangaza uokovu kwa njia ya mavazi.
Even if we preach today, we are preaching in the way of dressing.
Monday ni wewe ni yule tu,
Monday, you are the same person.
maana hatuhubiri nje. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Haleluya.
Praise Jesus.
Anasema hivi mstari wake tukimalizia, mstari wake mdogo ni wa 36. Basi ikiwa mwili wako wote umejaa nuru bila sehemu yoyote kuwa giza, basi utakuwa na nuru kama vile taa ikuangazavyo kwa nuru yake. Yesu alipomaliza kuzungumza, Farisayo mmoja alimwalika nyumbani mwake kwa chakula. Yesu akaingia na kuketi katika sehemu yake mezani. Yule Farisayo akashangaa kwamba Yesu hakunawa kwanza kabla ya kula. Ndipo Bwana akamwambia, sasa enyi Mafarisayo, mnasafisha kikombe na sahani kwa nje, lakini ndani mumejaa unyang'anyi na uovu. Enyi wapumbavu, hamjue kuwa yeye aliyetengeneza ndiye aliyetengeneza za nje ndiye aliyetengeneza na ndani pia? Basi toweni sadaka ya vile vilivyo navyo, mlivyo navyo, na tazama vitu vyote vitakuwa safi kwenu. Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Praise the Lord.
Yesu akamwambia Mfarisayo.
And Jesus told the Pharisees,
Farisayo walishangaa jinsi Yesu alikuwa anafanya mambo.
they were wondering how Jesus conducted.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Walishangaa jinsi Yesu alikuwa anatembea.
They were amazed.
Walishangaa jinsi Yesu alikuwa anafanya.
Amazed how Jesus is working.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Lakini Yesu hakujalishwa na wao.
But Jesus did not care.
Aliendeleza kufanya kazi aliyotumwa hapa ulimwenguni.
He continued to do the work of God.
Aliendeleza kufanya ile jambo ambalo alitumwa hapa ulimwenguni.
He continued with his agenda.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Ingawa walianza kumshambulia, walianza kushangaa jinsi anavyofanya, lakini hakusikiza wanayosema.
Even though they started they were amazed. He didn't listen.
Aliendelea kuendelea na lile lengo alilokuja kufanya.
He continued with his agenda.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Solomoni hakuangalia ndugu yake ambaye amekuja kujinyakulia ufalme.
Solomon did not look at the inheritance.
Aliendelea na kuendea mfalme Daudi.
He continued pursuing David.
Daudi, wewe ndio uliambia. Bwana Yesu asifiwe sana.
You are the one who said,
Mamake Solomoni akamwendea Daudi akamwambia, si ni wewe ulisema mbele za Mungu, Bwana Yesu asifiwe sana, kwamba mwanangu atakuja kurithi ufalme huu?
and Mother Solomon went to him and said, it is you who said before God that my child will come and inherit.
Ni jinsi gani huyu mwana mwingine anakuja kujiapisha kama mfalme?
How comes this other person is coming?
Haleluya! Yule mamake Solomoni hakuanza kupigana na ule jamaa.
Then the mother of Solomon did not Fight.
Aliendelea na
ile kazi ambayo Mungu alikuwa ameanza.
He continued with the work.
Bwana Yesu asifiwe. Maana alijua tayari Mungu alikuwa ameshawasha taa, alikuwa ameshaweka muhuri ya kwamba Solomoni siku moja atakuja kuwa mfalme.
Praise Jesus. Because God has lighted. There is a light that one day will be a leader.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Kwa hivyo na sisi kama sisi ni taa, tuangaze kama taa, tutembee kama taa, tuonyeshe dunia kwamba sisi tumeteuliwa.
So for us, if we are light, we need to shine. We need to walk like light and show the world.
Sisi ni taa ya ulimwengu, hatujaitwa kama walimwengu, tumeitwa kama taa kwa ajili ya kuangazia ulimwengu.
And we are the light. We have not been called as the people of the world. We have been called like a light for us to light the world.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Haleluya.
Praise the Lord.
Tuko tayari kupeleka Injili.
Are we ready to take the gospel?
Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Tutoke katika maisha za kuishi katika ndoto.
That we need not to live in dreams.
Tunataka haya mambo yaanze kufanyika.
These things need to happen.
Yataanzaje kufanyika?
How will they start happening?
Yataanzaje kufanyika?
How will they start happening?
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Uliitwa kama nani?
How you are called as, who are you?
Kwani wewe ni nani? Na utajuaje kwamba wewe ni kiongozi fulani?
How will you know that you are the leader?
Na utajuaje kwamba wewe ni taa?
How will you know you are the light?
Na utajuaje kwamba unafaa kuwa taa?
How will you know that you need to be the light?
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus.
Haleluya.
Praise the Lord.
Kuna ndugu fulani akasema nini kilinifanyikia kwangu pia na kwangu kikanifanyikia.
There is a brother who said, and it happened to me.
Yaani nyumba yangu ama nyumba yake ilikuwa ni kama njia ya watu.
In his house, it was like a throughway for people.
Huyu anaingia, huyu anatoka.
This person comes, this one goes.
Huyu anaingia, huyu anatoka.
A person comes, the other one goes.
Huyu anaingia, huyu anatoka.
The one comes, another one.
Bwana Yesu asifiwe. Na imani leo tumejielewa sisi ni akina nani.
Praise Jesus. And today we have understood ourselves.
Haleluya.
Usiangalie wewe ni mtoto wangapi kule, usiangalie hauna nini, anaangalia vya ndani.
Don't look at children are you. Don't look at whatever you have. He's looking at inside.
Ndani umebeba nini mchungaji?
What have you carried?
Ndani umeweka nini?
What have you carried?
Na ndani yeye ameweka nini?
And what do you have inside you?
Kila alichokiweka ndani hicho ndicho anakachotumia siku ya leo.
Whatever he placed, that is what he's using today.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kuna watu wengine katika familia zetu tumechaguliwa kwa ajili ya kulea wengine.
There's some people in our families. We have been chosen to bring others up.
Uwe nacho ukose kuwa nacho,
Even if you have or you don't, they will come to you.
watakuja tu. Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Uwe nacho ukose kuwa nacho, watakuja tu.
Whether you have or you don't have, they will come.
Haleluya.
Praise Jesus.
Si kwamba ameona kwamba uko nacho.
Not that you have.
Aliyekuchagua, aliyekiweka ndani, anajua uko nacho.
The one who chose you, the one who placed you, he knows that you have.
Ufunuo akasema kwamba anajua uko na jina la kuishi, lakini hilo jina limekufa.
And the Revelation says, he knows that you have, but it is dying.
Anajua kwamba wewe ni taa.
He knows that you are the light, but you quench the fire.
Lakini ulizima. Kilichokuzimisha ni nini?
What brought the fire to begin?
Ulipokaa chini ukajiangalia, ukaangalia mahali babako alianzia, mahali mamako alianzia na mahali alimalizia, ukaona na kwangu je?
When you sat down and looked at yourself, you look at the background of your father, the background of your mother, the way they finished, and you compare yourself with them, it is impossible.
Haiwezekani. Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Haleluya.
Praise Jesus.
Lakini Yesu amekwambia siku ya leo, utakapojielewa wewe ni nani na ujifahamu wewe ni nani, usiangalie umetoka wapi, usiangalie wanasema nini, usiangalie watasemaje.
But Jesus is telling you, when you will understand yourself, don't look at your don't look at whatever they say. Don't look at whatever they
Jielewe kwanza wewe ni nani na aliye ndani mwako ni nani.
understand yourself. And who is in you is greater than the one outside.
Ni mkuu kuliko aliye nje, ni mkuu kuliko aliye kando.
Is greater.
Kwa hivyo ukimwamini aliye ndani mwako utafanya makubwa magumu, hata yale usiyoyajua wewe mwenyewe.
So if you believe, you will do the great thing, even the ones you don't know.
Kwa hivyo siku ya leo tujifahamu sisi ni nani katika jamii zetu, tujifahamu sisi ni nani.
So today, understand yourself. And in your family, we need to understand ourselves.
Kuna watu wametumwa makanisani, wameonyeshwa wakifanya vitu vikubwa, wameonyeshwa wakisimama na wachungaji, wameonyeshwa wakiombea kanisa,
Some people have been called in the church. They have been showed so many things. They have been showed they stood with the pastor. They have been showed standing with the pastor.
Wameonyesha wakiimba kanisani.
They have been showed singing in church.
Bwana Yesu asifiwe. Lakini walipofika pale kanisani
But on reaching there, they found,
wakapata ile umati, akaogopa nitaingilia wapi?
and they were afraid.
Bwana Yesu asifiwe. Na nikianza kuimba watanionaje?
Praise Jesus. And if I start singing, how will they see that?
Watasema hii ni kiherehere.
They will say,
Umetupata hapo unaanza kuimba.
you found us there and you have started praying.
Umetupata hapo unaanza kuhubiri.
You found us there and praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Praise Jesus.
Bwana Yesu apewe sifa.
Praise the Lord.
Lakini kumbuka wewe ni taa.
But remember, you are the light.
Ulitumwa kwa ajili ya huo ufalme.
You are sent because of the you are chosen because of the
Ulichaguliwa kwa ajili ya huo ufalme. Ulichaguliwa kwa ajili ya kumiliki huo ufalme.
you are chosen to inherit.
Ulichaguliwa kwa ajili ya kubeba hao.
You are chosen to carry them.
Wewe ndio kuwabeba, ulichaguliwa kuwabeba.
You are the one to carry.
Haukuchaguliwa kujificha.
You are chosen not to hide, but to show them Jesus is able.
Uliitwa kwa ajili ya kuonyesha ya kwamba Yesu anaweza.
Mungu akamwambia Yoshua, Yoshua sikia, Musa mtumishi wangu amekufa.
And God told Joshua, Listen, Moses is dead.
Sasa wewe ondoka, amuka.
Now you go. Arise.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Kuanzia siku ya leo ninakutuma katika hiyo familia ya Israeli.
From today, I'm sending you in that family of Israel.
Wewe ndiye utakayerudisha ile ahadi ambayo niliapia babu zenu.
You are the one willing. The promise that I give.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Sikiza, aliambia Yoshua,
Told Joshua,
yeye atakayewaridhisha ama yeye atakayewaongoza wana wa Israeli hadi katika ile nchi ya ahadi ambayo Mungu aliapia babu zao.
the one who will inherit, the one who will lead the Israelites in that promised land that the Lord had promised.
Mbona babu zao hawakuweza kumiliki ile nchi?
Why is it that their fathers did not inherit it?
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Mbona babu zetu hawakuweza kumiliki huu ufalme?
Why is it they did not inherit?
Mbona babu zetu hawaweza kukaa katika ufalme?
Why is it the ancestors did not?
Leo Mungu anatuambia tusimame, kwamba sisi ndio tutakayeturudisha ile ufalme.
God is telling us to stand.
Sisi ndio ambao tutakaoingia katika huo ufalme.
We are the one who will inherit it.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Haleluya.
Praise the Lord.
Mungu amekwambiaje kuhusu maisha kwenu?
God has told you about there are some people who have dreams, but when they look back at home, they see it is impossible.
Kuna watu wako na ndoto na ushuhuda, lakini wakiangalia kule nyumbani wanaona haiwezekani. Wakaangalia huduma jinsi vita vimeinuka, anaona hata pia mimi nitashindwa tu.
They have looked at the ministry. They see they will be defeated.
Ikiwa huyu alikuwa pasa na alishindwa, hata pia mimi nitashindwa.
If this one was a pastor and was even me, I'll be defeated.
Kumbuka, acha nikwambie, Bwana Yesu asifiwe.
Let me tell you, praise Jesus.
Simama katika njia za Bwana.
Stand in the ways of God.
Haleluya. Simama katika utakatifu.
Stand in the ways of God.
Kuanguka kwa ule sio kuanguka kwako.
Falling of the other person is not maybe it is you who stand.
Inawezekana kuanguka kwa ule ni kusimama kwako. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Inawezekana ilisababisha ule anguke ndio upate masomo kupitia yule, ili kesho yako nao usianguke.
Maybe the one fall so that you may learn, so that your tomorrow you will not.
Kuanguka kwao inakufanya ustahimili katika safari ya leo.
Their falling makes you to stand in the journey of praise Jesus.
Bwana Yesu asifiwe. Guza jirani, mwambie amuka, simama.
Touch your neighbor, tell them to arise.
Haleluya. Haleluya.
Praise Jesus.
Arise and shine. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amuka usimame.
Rise and
Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa.
praise Jesus.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Mungu akamwambia Yoshua, Yoshua sikia, nakwambia siku ya leo, utakaposhika sheria hizi, utakapoamuka katika nyumba kwenu, ambatana hizi sheria, usiache sheria hizi ukaenda kushoto ama ukaenda kulia.
God told Joshua, listen, I'm telling you today, when you will master my laws, when you will arise, go with these laws. Don't leave my laws. That you go left or go right.
Simama katikati ya hizi sheria.
Stand between my laws.
Kama ni kushoto ni kushoto, kama ni kulia ni kulia, kama ni moto ni moto, kama ni baridi ni baridi.
If it is right, right. If it is right, let it be right. If it is hot, let it be hot. If it is cold, let it be cold.
Akamwambia tena, utakaposhika hizi sheria nitakuwa na wewe jinsi nilivyokuwa na Musa, nitakushika mkono wala sitakupungukia.
And he told him, when you will master them, I will be with you the way I was with Moses. I will hold your hands and I will not go away.
Akamwambia Yoshua tena, hakuna yule yoyote atakayesimama kinyume na wewe.
Told Joshua, there is no any person who will stand against you.
Akamwambia Yoshua tena, na kila mahali utakanyaga utamiliki mahali pale.
And he told Joshua, everywhere you go, you will inherit.
Bwana Yesu asifiwe. Yesu akatuambia siku ya leo, utakapokaa katika njia zake, haijalishi mahali tumetoka, haijalishi walifanya nini, yeye amekuchagua kama taa kwa ajili ya familia kwenu.
Praise Jesus. Jesus told us, when you walk my way, it doesn't matter your background, it doesn't matter what they did, you will be light because of my family.
Inawezekana ukawa mtoto mdogo, ndio, huenda haukusoma, lakini wewe ni taa.
Yes, maybe you are not learning, but you are the light.
Huenda hauna pesa kama wao, lakini wewe ni taa.
Maybe you don't have money, but you are the light.
Maana alikuchagua miongoni mwa wasomi.
He's going to choose you among the learned.
Anachohitaji siku ya leo, simama kama taa.
He needs you today. May you stand like
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Akamwambia Yoshua, Yoshua sikia, utakaposhika haya maagizo nikupayo, utamiliki kila hicho utakayoingia.
he told Joshua to listen. When you master this law, you will inherit everything.
Hata tukaambiwa katika Biblia ya kwamba utabarikiwa mjini, hata mashambani tutabarikiwa.
And we are told in the Bible, if you are blessed in the head, even in the village you will be blessed.
Ni wapi mahali ambapo huwezi barikiwa?
It is nowhere you cannot be blessed.
Ikiwa utakaa kama taa, utasimama katika utakatifu, hakuna kile ambacho kisichowezekana.
If you are light, you will stand in holiness. There is nothing impossible.
Bora usimame kama taa na uangaze kwa utakatifu, ufanye mapenzi ya Bwana, utimize sheria za Bwana, atakupa haki zote na miliki za dunia hii.
So long as you stand like a light and shine, you do the will of God. You do the laws of God. He will give you everything in the earth.
Utamiliki mwanadamu.
You inherit everything.
Haleluya.
Praise Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Haleluya.
Praise Jesus.
Are we ready to shine? Tuko tayari kuangaza?
Are we ready to shine?
Bwana Yesu asifiwe. Tuko tayari kuangaza? Haleluya. Katika ndoa zetu, Tuko tayari kuangaza?
Are we ready to shine?
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Tuko tayari kuangaza?
Are you ready to shine?
Bwana Yesu apewe sifa.
Praise Jesus.
Wewe jiulize ya kwamba katika hiyo ndoa ndio wewe ni nabii ndio, wewe ni pasa ndio, wewe ni mwinjilisti ndio, lakini jiulize ni kwa nini Mungu akakupa mume mulevi, akakupa mke mulevi?
Ask yourself, in that marriage, you are the prophet, you are a pastor, you are evangelist. Ask yourself, why is it God giving you a drunkard? Somebody is drunkard.
Jiulize ni kwa nini.
Ask yourself why.
Sio kwamba ulipotea, sio kwamba Mungu alisahau, sio kwamba Mungu hajui.
Not that you got lost. Not that God forgot. Not that God don't know.
Alikutumia kama taa kwa ajili ya kubadilisha hiyo ndoa, alikutumia kama silaha kwa ajili ya kubadilisha huyo mume.
He used you as a light to make that marriage. He used you as a weapon that he may change.
Kwa hivyo siku ya leo simama kama taa kwa ajili ya mageuzi katika hiyo familia.
So today, you need to stand like a light to change in that family.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Usikimbie ulevi wa mume.
Don't go to the issue of drunkenness.
Hallelujah. Usikimbie tabia za mke.
Don't go and judge the people with the drunkard.
Aliyekupa hiyo ndoa
The one who gave you the marriage, he knew why.
alijua mahali anakupeleka. Aliyekuchagua alijua udhaifu wako.
The one who chose you, he knew your weakness.
Katika huo udhaifu, Bwana Yesu asifiwe.
In that weakness, praise the Lord.
Huo udhaifu wako, hapo ndipo mahali Mungu anataka ingililie.
In that weakness, that is where God wants to
Haleluya. Mahali unaona kwamba haiwezekani, hapo ndio mahali Mungu anataka asimame, akuwezeshe mahali pale.
Where you see it is impossible. That is where God comes. That he may lead you there.
Mahali waliona hakuna kitu, hapo ndipo mahali Mungu anataka ajitukuze, ionekane kwamba kuna kitu.
That they saw that nothing. That is the way God wants to lift himself. That they may see there is something.
Kwa hivyo usije ukadharau ndoa yako ukasema mume wangu ni mlevi, ati mume wangu hana kazi.
So don't look down upon your marriage. That my husband is drunkard.
Ndio, lakini kaa chini ujiulize, who am I in this marriage?
He doesn't have a job. But sit and ask yourself,
Yaani mimi ni nani katika hii ndoa?
who am I in the marriage?
Mbona nilipatikana katika hii ndoa?
Why did I find myself in the marriage?
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Kuna jamaa alikuwa anaitwa Samson.
There is somebody who was called Samson.
Samson alikuwa shujaa, alikuwa anatumika sana, alikuwa na nguvu zaidi, angeweza kuua simba.
He was a warrior. And he was used. He had power. He could kill the lion.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Angeweza kuua simba.
He could kill a lion.
Haleluya. Lakini katika ile safari akaamua kutafuta mke.
Praise the Lord. But in the journey, he decided to look for a wife.
Kwa njia ya kutafuta mke, akamkuta mwanamke anaitwa Delilah.
In the way of looking at a wife, and he met Delilah.
Aliitwa Delila. Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Wazazi wa Samsoni wakamwendea Samsoni wakamuuliza, we Samsoni, haujaona mke nchi ingine, ukaenda kuoa kwa maadui zetu, umeenda kuoa kwa Wafilisti, hao ni maadui zetu.
And the parents of Samson went to Samson. You Samson, you have not seen anyone. You are going to get married in our enemies, the Philistines. Those are our enemies.
Lakini Samsoni akakatalia kule.
Samson refused.
Hao wazazi hawakujua Samsoni kupata Delila ilikuwa ni mpango wa Bwana.
The parents didn't know that Samson getting Delilah, that it was a waste of God.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Praise Jesus.
Ulicho nacho kibaya si uchawi.
Whatever you have, it is not witchcraft.
Haleluya.
Praise the Lord.
Si uchawi.
It is not witchcraft.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Samsoni kupata Delila
Samson getting Delilah, it was the will of God.
ilikuwa ni sababu ya Mungu. Haleluya.
Praise Jesus.
Ni kwa nini Mungu akasababisha shujaa aenda aolekee kahaba?
Why did God make a warrior to go get married?
Na ule Delila si kwamba alikuwa kahaba,
Not that she was a harlot.
walimtumia kama kiteka. Bwana Yesu asifiwe sana.
They use her.
Walimtumia kama silaha ya kuteka Samsoni, lakini hawakujua kwamba wao ndio wanajiteka.
They use her as a weapon to find Samson. But they did not know that they are deceiving themselves.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus.
Walipoinua Delila kwa ajili ya kumdanganya Samsoni, walifikiri wanadanganya Samsoni, kumbe ni wao wanajidanganya.
When they came up so that they can deceive Samson, they thought they were deceiving him, and they were the one deceiving themselves.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Sasa Bwana akaruhusu Samsoni amuoe Delila.
Now God allowed Samson to marry Delilah.
Lengo la Bwana halikuwa hiyo ndoa.
The agenda of God, it was not the marriage.
Lengo la Mungu halikuwa ndoa. Bwana Yesu asifiwe.
The agenda of God was not the marriage.
Lengo la Mungu ilikuwa ni asongeze Samsoni katikati ya hao maadui, ili awakusanye pamoja wote, ili apate kuangamiza wote.
The agenda of God was to make Samson to go between the enemies, that he may bring them together, that he may kill them.
Kwa hivyo alitumia Samsoni kwa ajili ya kumaliza hiyo Wafilisti.
So he used Samson to kill the Philistines.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Mungu anaweza kutumia siku ya leo kuingia katika ndoa yenye vita.
God can use you that you go to a bad marriage.
Anaweza kutumia siku ya leo uingie katika huduma yenye vita.
He can use you to get to a ministry.
Sio kwa sababu umepotea, sio kwa sababu amekutenga, ni kwa ajili ya kulainisha jambo fulani, ni kwa ajili ya kuombea hiyo jamii, ni kwa ajili ya kusimama na hiyo familia.
Not that you are lost, not that you are separated, but to make you the light, to pray so that you can stand with the family.
Bwana Yesu asifiwe. Unapata kuna wanawake walikuwa na pesa, Nimepata hiyo shuhuda mara mingi sana.
You find The people who had money. I've received the testimony.
Na kwa uinjilisti nimefanya hata siku ya jana.
And for the evangelism I've done even yesterday, a lady tells you, Pastor, I had money,
Mwanamke anakuambia, "Pastor, mimi nilikuwa na pesa, lakini nilipokutana na huyu mwanaume, Bwana Yesu asifiwe sana, pesa zangu zote ameharibu kwa ukahaba, ameharibu kwa usherati.
but when I met this man, praise the Lord, all my money was taken.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus.
Haleluya.
Praise the Lord.
Mungu alitumia pesa zako, haleluya, ili upate kumfikia yule jamaa.
God used your money so that you can reach that person.
Bwana Yesu asifiwe sana. Na huyu mwanamke anayekwambia ni mtumishi wa Mungu.
Praise Jesus. And the lady who is telling you is a servant of God.
Sasa anaona zile pesa, haone kilicho ndani.
Now she's seeing the money. She knows seeing what is inside.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kumbe Bwana hakuona pesa zake, hapana.
God did not look at the money.
Alitumia ndio pesa kwa ajili ya kufikia ule jamaa.
He used the money to reach the person.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Alipofika mahali pale, akawasha taa iliyokuwa ndani, utumishi ukaanza kuonekana, na kupitia ile taa iliyokuwa ya ndani, kupitia huo utumishi.
On reaching there, and then he lighted the light. And the servant was through the light, through that servanthood,
Ule jamaa sasa hii ni mhubiri kuliko ule mama.
that person is now preaching than even the lady.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Haleluya.
Praise Jesus.
Usianze kupigana vya nje. Bwana Yesu asifiwe.
Don't start fighting.
Jiulize kwanza, wewe ni nani?
Ask yourself, who are you?
Who am I?
Who am I again?
Mimi nilikuwa nisomee wakili.
I was learning to become a lawyer.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus.
Sasa hivi ningekuwa nakula pesa haramu.
I could be taking money for...
Ameua lakini nasema hajaua.
I tell somebody that he is killed, he has killed, but
Kumbe nilikuwa nimetengwa. Kumbe nilikuwa nimetengwa
the Lord has separated me for this, the things I'm doing.
kwa ajili ya haya maneno. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuambia kwamba mwache kula haramu.
Praise Jesus. Telling you that you need not to take corruption.
Toshekeni na mshahara wenu. Haleluya.
Praise Jesus.
Ni nani angekuja kunirekebisha? Na hii kichwa yangu mbaya hii.
Who could have come to?
Hii kichwa ngumu, Kevo ungeweza kunirekebisha. Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Ningekufunga. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus. Praise the Lord.
Bwana Yesu apewe sifa.
Kwa hivyo vile ulivyo hivi leo,
Praise Jesus. So the way you are,
Ni makusudi ya Mungu.
it is the will of God.
Simama tu.
Just arise.
Haleluya.
Praise Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu apewe sifa.
Praise Jesus.
haijalishi ndio walitangulia wakachukua, walitangulia wakaenda, walitangulia wakavitumia, walitangulia wakavikula, lakini nakwambia siku ya leo, yani chako ni chako.
It doesn't matter. They went ahead. They used them ahead. They ate them. But I'm telling you, what is yours is yours.
Haleluya.
Kwenye Biblia kulikuwa na wanawake wawili.
There were two wives.
Huyu mwanamke mmoja, wote wanawake wawili wale
And the two wives, they gave birth.
wakazaa watoto. Mwanamke mmoja akalilia mtoto wake akakufa.
And the other woman cried that the son is dead.
Bwana Yesu asifiwe. Mwanamke mmoja alilalia mtoto wake akakufa.
The other one slept on the child and the child died.
Na huyu mwingine alikuwa bado angali hai.
And the other was alive.
Sasa yule mwanamke mwenye mtoto wake alikuwa amekufa
So the other one who was dead
akaanza kulilia yule wa yule aliye hai.
started to cry for the other person and said, this is my child.
Akaanza kusema huyu ndio mtoto wangu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Alichofanya, aliamuka akachukua yule mwenye alikuwa amekufa akampelekea yule mwenye alikuwa hai.
What she did, she rose, take the child that died and took it to
Akachukua yule mwingine akamchukua. Bwana Yesu asifiwe.
and exchanged the children.
Haleluya.
Praise the Lord.
Walipoamka usingizini,
When they woke up, praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Praise Jesus.
yule mwanamke akaanza kulia, huyu si mtoto wangu.
And this is not my child.
Huyu anasema huyu ni mtoto wangu, mtoto wangu alikuwa hai.
This one is saying this is my child.
Huyu anasema wangu alikuwa hai.
My child was alive. And he's saying mine was alive.
Kukapatikana jamaa mmoja alikuwa anaitwa Sulemani.
There was a person called Solomon.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus.
Alikuwa na hekima ya Mungu.
He had wisdom.
Haleluya.
Praise Jesus.
Akasoma akauliza, Bwana Yesu asifiwe sana, huyu mtoto ni wa nani?
And he asked, praise Jesus, who is this child?
Huyu anasema ni wangu. Huyu anasema ni wangu.
This one is saying, this is mine.
Haleluya.
Yule mfalme akasema,
And the king said, bring the sword,
Leteni panga. Bwana Yesu asifiwe sana. Akashika yule mtoto katikati.
and took the child.
Haleluya.
Praise the Lord.
Akataka kupasua katikati ili kila mmoja achukue kipande kipande.
And he wanted to separate. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
yule ambaye mtoto wako alikuwa amekufa,
So the one that the child was dead, praise Jesus, and say that they will separate, kill the child.
haleluya, akasema hey, pasua vipande, pasua, kila mtu aende na nusu.
Lakini yule mwenye mtoto alikuwa hai
But the other one whose child was alive, she said, just give her the child.
akainuka akasema, mpatie aende naye. Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Haleluya.
Praise Jesus.
Bwana Yesu apewe sifa.
Praise the Lord.
Nakwambia leo chako ni chako. Haleluya.
Telling you this.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise.
Haijalishi ndio watatangulia waseme ni wangu, ndio watakuja na mifano fulani kujilinganisha, ndio, lakini kama Mungu alisema hichi ni chako, kitakuwa chako, haijalishi muda gani, haijalishi utaomba kwa muda gani, haijalishi utazunguka kwa muda gani.
It doesn't matter what they will say. They are coming with the example. But if God said this is yours, it will be yours. It doesn't matter how you will pray. It doesn't matter how you will wait.
Kama Mungu alisema hichi ni chako, Kuwa chako tu.
If God had said it For you. It will be yours.
Kila ambayo unastahili kufanya siku ya leo, wewe kama mwanadamu uliye hai, simama katika utakatifu, simama katika njia ya haki, dumisha utakatifu, dumisha njia ya haki, naye Mungu mwenye haki
Whatever you are doing today, as a human being, stand in holiness, stand in the ways of God, and walk in holiness. Walk in holiness, and God will do it to you.
Atakutendea yaliyo haki. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Inuka kwa miguu zako. Najua kila mtu ambaye tuko hapa leo
I know everyone who is here today, you have yours.
ana chake, lakini ikiwa uko na chako, je, uko nacho?
And if you have yours, do you have it?
Bwana Yesu asifiwe. Na imani kila mmoja siku ya leo
I believe everyone, you have yours.
ana chake, lakini hicho chako uko nacho.
But that yours, do you have it?
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Haleluya.
Amen.
Wengine hatungekuwa jinsi tulivyo siku ya leo, lakini kwa sababu yale mambo ambayo wazazi walifanya.
We could have not been the way we are. But because of our parents, praise Jesus.
Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini angalia siku ya leo, Bwana amekuchagua kama taa, kuangaza mahali kuna giza, mahali wazazi waliweka giza, amekuchagua kama taa kwa ajili ya kuleta nuru mahali pale.
Look at today. The Lord has chosen you that you may light. Where the parents placed He has chosen you that you may bring light.
Mahali walisababisha mauti, amekuchagua kama taa kwa ajili ya kuleta uzima.
Where they brought death, He has chosen you as a light that you may bring life.
Mahali walisababisha dhambi, amekuchagua kama taa kwa ajili ya kuleta utakatifu.
Where they made sin, He has chosen you as light to bring holiness.
Kwa hivyo siku ya leo mpendwa, simama kama taa, usiangalie yaliyofanyika.
So today, stand like a light. Don't look at whatever happened.
Wewe simama kama taa.
Stand like a light.
Wewe ndiyo nuru ya familia yenu, wewe ndiyo nuru ya ulimwengu, wewe ndiyo nuru ya ndoa yako, wewe ndiyo nuru ya watoto wako, wewe ndiyo nuru katika hiyo huduma.
You are the light. You are the light. You are the light. You are the light of your children. You are the light in that ministry.
Unachostahili siku ya leo, simama kama taa, ujifahamu kwamba wewe ni nani, na Bwana mwenye haki atakutendea yaliyo haki.
What you need to do, stand like a light. You should know who you are. Lord who is righteous, He will do to